Nao wakulima katika kaunti ya Tharaka Nithi wanalalamikia bei ya chini ya mazao yao ya pojo. Huku wakitoa malalamishi yao, wakulima hao wameshutumu vikali baadhi ya viongozi ambao wameingiza siasa katika biashara hiyo na kuwaacha wakulima wengi wakiathirika kutokana na hasara kubwa. Aidha, wakulima hao wanalalamikia tangazo la waziri wa biashara Moses Kuria ambaye alitangaza kuwa kushukishwa kwa bei ya pojo kwa kila kilo. Sasa wakazi hao wanamtaka waziri wa kilimo Mithika Linturi kubadilisha agizo la waziri Kuria.
Serikali ilikuwa imeahidi itatununulia ndengu na 100, lakini juzi juzi kusikia inaambiwa inunuliwe na 70. Moses Kuria akasema ameambiwa na Pato ndengu ya Tharaka ilikuwa inatoka 40 na 30, akasema ndengu inunuliwe na 70. Sasa Muthomi Njuki wakati alikuwa anatupia mbegu aliahidi ya kwamba atanunua ndengu na 100. Moses Kuria nikuulize, kwenda kuuliza Pato mambo ya ndengu. Pato analima ndengu kwake Gamba Ng'ombe ama Tharaka ndio ndengu inalimwa?
Sasa tunashangaa tukipatiwa shilingi 70 mkulima anapata faida ya shilingi 10 peke yake. Ilihali chakula kingine kama vile mchele, kama vile karanga na nafaka zingine nyingi ziko na bei ya kutosha na ambayo inafurahisha wakulima wote wa Tharaka.
Tunataka kukuuliza wewe Gachagua kama deputy president, sababu sisi tukiwa wakazi wa Tharaka Nithi tulipiga kura tukiwa stronghold na tukakuchagua wewe mkuu na Ruto. Tunakuomba uketi na viongozi wetu wa Tharaka muweke bei ya ndengu, sababu hata mbroka mwenyewe ananunua na 80 na yule Kuria umetuma ananunua ndengu na 70. Hiyo inamaanisha Kuria ameteremsha ndengu ya wanatharaka.
Maeneo ya kati wanaita dengu, Waswahili wanaita pojo.